Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali katika kila sekta ili kuhakikisha matamanio na matarajio ya Watanzania ya kuimarika kwa huduma za jamii yanafikiwa. Wilaya ya Busega mkoani Simiyu ni miongoni mwa wilaya zinazonufaika na matunda ya fedha zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika makala hii leo tunaangazia kata ya Kalemela ambayo ni miongoni mwa kata 15 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Busega. Ujenzi wa shule mpya ya sekondari Bushigwamala ni jambo ambalo wakazi wa kata hii walitamani kuliona likifanyika kutokana na wanafunzi wa eneo hili kulazimika kutembea takriban kilomita 15 kufuata elimu shule ya sekondari Kalemela.
Mwanzoni kabisa tulianza na kaya 301 kwa mchango wa 21,000 kwa kila kaya. Huo ndio mchango uliotusukuma mpaka kufikia kwenye renta. Halmashauri kama halmashauri kupitia mfuko wa mbunge mwanzoni kabisa mbunge alifika akatusaidia au alituunga mkono kwa kutuletea mifuko 50.
Na naamini mradi huu utaenda kutusaidia sehemu kubwa kulingana na watoto wetu walivyokuwa wanahangaika kutembea umbali mrefu, na hasa ukizingatia nyakati za mvua, kuna mto ambao ulikuwa unazuia nyakati nyingine watoto kuhudhuria shule. Lakini nishukuru wafadhili wetu kupitia kanisa la TAG na Compassion kwa ujumla ambao walikuja kutushika mkono kulingana na juhudi tulizokuwa tukizifanya. Lakini pia serikali yetu ya Mama Samia Suluhu kwa kutuunga mkono kwa kiasi kikubwa kama alivyotaja mwenyekiti.
Hiyo kwa umbali huo wa kilomita 9 kwa siku unaweza ukawasaidia wanafunzi kuwapunguzia mwendo. Lakini pia itakuwa na ufanisi mkubwa katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Wanafunzi watakuwa huru na watakuwa salama katika swala zima la kujifunza wanapokuwa darasani. Na jambo la tatu, tunaangalia wakati wanatembea umbali mrefu, mapitio ya hawa wanafunzi mengine sio salama. Kwa hiyo kama wataendelea kujifunza hapa shuleni, shule ya sekondari Bushigwamala itawasaidia wao kuwa huru na salama katika mazingira yaliyo tulivu.
Aidha, kukamilika kwa mradi wa jengo la wazazi katika zahanati ya Bushigwamala kwa zaidi ya shilingi milioni 73 ni kielelezo ambacho kinadhihirisha azima ya serikali ya awamu ya sita katika kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.
Kwa kupitia TASAF tuliweza kupata mradi mwanzoni mwa mwaka huu ambao ni mradi wa ujenzi wa jengo la kujifungulia. Kupitia mradi huu kutaongeza tija kwa maana ya kwamba kutaongeza hadhi ya huduma pamoja na ubora wa huduma, kwani kwa kupitia jengo hili tutakuwa tunaweza kuzalisha wamama wawili kwa wakati mmoja na kufikia wamama 12 ndani ya saa 24, tofauti na jengo la zamani ambalo lilikuwa lina uwezo mdogo, lakini pia ni jengo ambalo tunategemea, hivyo usiri wa hizo huduma itakuwa ni bora kuliko ile jengo la zamani ambalo lilikuwa ni jengo moja, hata movement zinakuwa nyingi na huduma inakuwa ni changamoto kutolewa.
Diwani wa kata ya Kalemela Ng'abi Mojo anasema miradi hii ni mkombozi kwa wakazi wa kata hii.
Kama mnavyoiona shule ilivyo. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu kwa kutoa fedha nyingi ambazo ni milioni 97.5 ambazo zimeweza kutuwezesha hapa katika ujenzi wetu kukamilisha madarasa 7 na matundu 12 ya vyoo pamoja na chumba maalum cha wasichana. Tayari watoto wa form 1 wameshaanza kusomea hapa ambao wanatoka katika kijiji hiki, na kwa kweli imeondoa usumbufu kwa hao wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi wa mwisho kabisa katika kijiji hiki alikuwa anaenda umbali usiopungua kilomita 9. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni karibu kilomita 18.
Katika makala hii leo tumeangazia baadhi tu ya miradi kati ya mingi iliyotekelezwa kata ya Kalemela. Ili kupata habari kemkem, endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu na peji rasmi za halmashauri ya wilaya ya Busega.